Jeshi la Russia limethibitisha kumkamata kijana mwenye umri wa miaka 24 kwa tuhuma za kuhusika na kifo cha mkuu wa kitengo cha kupambana na silaha za nyuklia, silaha za kibaiolojia na kemikali, Luteni Jenerali Igor Kirillov na msaidizi wake Ilya Polikarpov wa nchini Russia. Maofisa hao waliuawa usiku wa kuamkia jana Jumanne Disemba 17, 2024 kwa kulipuliwa na bomu wakati maofisa hao wa juu wa jeshi la Russia wakitoka nyumbani kwake Igor Kirillov mjini Moscow nchini humo. The Sun imeripoti kuwa bomu hilo lilipachikwa kwenye kibaiskeli cha umeme maarufu kama Scuta kabla ya kulipuka na kuwaua wanajeshi hao wa Russia. Bomu hilo linadaiwa kuwa lilikuwa na gramu takriban 300 za vilipuzi aina ya TNT. Maofisa wa upelelezi nchini Russia wamethibitisha kumkamata raia wa Uzbekistan Akhmad Kurbanov ambaye wamedai kuwa baada ya mahojiano ya muda mfupi amekiri kushirikiana na vikosi vya Ukraine kutekeleza tukio hilo. Kamati ya uchunguzi ya Russia imesema mtuhumiwa huyo amewaeleza kuwa alisafiri hadi jijini Moscow na kukabidhiwa vilipuzi hivyo kwa ajili ya kwenda kutekeleza tukio hilo. Mtuhumiwa huyo anadaiwa kulipeleka bomu hilo karibu na nyumbani kwa Igor Kirillov huku akifuatiliwa kwenye kamera zilizokuwa zinafuatiliwa na maofisa wa jeshi la Ukraine walioko Dnipro kupitia kamera iliyokuwa ikifuatiliwa mubashara kutokea eneo la tukio. Kwenye kipande cha video, kijana huyo mwenye umri wa miaka 24 anaonekana na alikiri kutekeleza mauaji hayo baada ya kupewa kitita cha fedha kiasi cha dola za Marekani 100,000 sawa na shilingi milioni 336 itakayoambatana na ofa ya kwenda kuishi katika mataifa ya Ulaya. Taarifa ya kamati hiyo inasomeka na inukuu: wakati wa mahojiano alitueleza kuwa ameajiriwa na kikosi maalum cha Ukraine. Katika maelezo yake, aliwasili Moscow na kukabidhiwa vifaa maalum vyenye bomu ambavyo alienda na kuvipachika kwenye Scuta ambayo alienda kuiegesha karibu na mlango wa kutokea nyumbani kwa Igor Kirillov. Ili kufuatiliwa kwa ukaribu suala hilo, alipachika kamera ya siri eneo la maegesho ya magari karibu na makazi ya Igor Kirillov, imesema taarifa ya kamati hiyo. Taarifa hiyo pia imesema na inukuu, vipande vya video vilikuwa vikitumwa moja kwa moja kwa watu waliomtuma walioko Dnipro nchini Ukraine. Baada ya Igor na msaidizi wake kuonekana wakitoka ndani ya nyumba, maofisa hao wa siri walilipua bomu na kusababisha kifo cha Igor na msaidizi wake papo hapo, imesema taarifa ya kamati hiyo. Mtuhumiwa huyo wa mauaji alikamatwa baada ya operesheni ya kikosi cha uchunguzi cha taifa la Russia FSB, kamati ya uchunguzi na Wizara ya Mambo ya Ndani ya taifa hilo. Nanukuu, hata hao maofisa wa kikosi cha Ukraine waliohusika katika mauaji ya maofisa wetu tutawakamata na kuwashughulikia ipasavyo, ilisema FSB. Mtuhumiwa mwingine pia amekamatwa akiwa katika gari lililoegeshwa karibu na eneo hilo. Nanukuu, tuliwabaini washukiwa wa tukio hilo kupitia kamera za CCTV zilizopo eneo hilo baada ya kubaini kuwepo magari mawili ambayo yaliondoka eneo la tukio muda mfupi baada ya mlipuko huo kutokea. Taarifa hiyo iliripotiwa na gazeti la Kommersant. Kwa mujibu wa Kommersant, mmoja wa washukiwa hao aliingizwa katika misheni hiyo ya mauaji bila yeye mwenyewe kufahamu kuwa anaingizwa katika mtego wa kwenda kumuua mtu wa karibu zaidi na Rais wa Russia Vladimir Putin. Kwa mujibu wa The Sun, mtuhumiwa wa kwanza ambaye ni Akhmad Kurbanov alikamatwa katika kijiji cha Chenoye, wilaya ya Balashikha, mkoani Moscow. Hadi sasa maua yanapelekwa na kutupwa eneo yalipotokea mauaji ya Igor na msaidizi wake ili kutambua mchango na kuomboleza kifo cha maofisa hao. SBU imesisitiza kuwa Kirillov alilengwa na shambulio hilo kutokana na kutuhumiwa na Ukraine kuwa ndiyo mhusika mkuu wa utengenezaji wa silaha za nyuklia za kibaiolojia na kemikali nchini Russia. Kifo cha ofisa huyo wa juu aliyekuwa akisimamia kikosi cha udhibiti wa silaha za nyuklia, kibaiolojia na kemikali nchini Russia kimetokea ikiwa ni siku moja tangu Ukraine itangaze kumfungulia kesi bila uwepo wake mahakamani. Ofisi ya Volodymyr Zelensky wa Ukraine baadaye ilikanusha kuhusika na mauaji hayo, wakati awali vikosi vya Russia vilidai kuwa ndivyo vimehusika katika mauaji ya wanajeshi hao. Mikhailo Podolyak ambaye ni mshauri wa Rais Volodymyr Zelensky amesema, namnukuu, Ukraine haitumii njia za kigaidi kupambana na maadui wake. Tuna ushahidi wote kuhusiana na matendo ya wanajeshi huyo Katika uwanja wa vita. Kirillov alikuwa ni mtoa taarifa mkubwa, alitusumbua sana kutokana na tabia yake ya kujipenyeza katika maeneo ambayo hakutakiwa kuwepo na kuibua vitu ambavyo havikupaswa kuibuliwa, alisema mshauri huyo wa Rais Volodymyr Zelensky. Mwisho wa kunukuu. Wakati Ukraine ikisema hivyo, Rais mstaafu wa Russia Dmitry Medvedev ameiomba Russia kufanya shambulizi la kulipa kisasi dhidi ya Ukraine ili kulipiza walichofanyiwa maofisa hao. Medvedev amesema namnukuu, "Mwenzetu Luteni Jenerali Igor Kirillov ameuawa kwenye shambulio la kigaidi, mkuu wa kikosi cha jeshi aliyejitoa kwa kiapo cha nchi yake. Sote hapa tunamjua kuwa alikuwa mtu mzuri mwenye weledi na uwajibikaji. Pamoja na uchunguzi kufanyika, maadui zetu wameshawahi kwenye mitandao na kuibua taarifa juu ya kuhusika kwao kwenye tukio hili, lakini kwa namna yoyote wahusika wote lazima wapatikane na kuharibiwa vibaya, amesema Medvedev. Mwisho wa kunukuu. Lakini Kirillov ni nani? Wanamfahamu kama Notorious Igor Kirillov. Huyu ni ofisa mwandamizi katika jeshi la Russia ambaye anadaiwa kuuawa na vikosi vya Ukraine katika shambulizi ambalo linatajwa kuacha maumivu makali kwa Rais wa Russia Vladimir Putin. Kabla ya kuuawa kwake, Kirillov alishtakiwa nchini Marekani na Ukraine bila uwepo wake mahakamani, akituhumiwa kuendesha mashambulizi zaidi ya 4800 yaliyotumia silaha za kemikali tangu kuanza kwa vita kati ya Russia na Ukraine. Kyiv imekuwa ikimshutumu Kirillov kuwa ndio mratibu wa mashambulizi ya kutumia makombora ya K-1 yanayofungwa kemikali zinazoathiri macho, koo, kifua na mapafu. Makombora hayo yanadaiwa kupigwa na kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine kwenye mahandaki yao kutokana na kuwaletea madhara kisha kumaliziwa kwa kushambuliwa na droni za vikosi vya Russia. Inaelezwa kwamba wanajeshi zaidi ya 2000 wamelazwa jijini Kyiv kutokana na mashambulizi ya kemikali hizo. Kirillov aliteuliwa na Rais Vladimir Putin kuongoza kitengo hicho mwaka 2017 na alizaliwa Julai 1970 kando ya eneo la mto Kostroma. Kirillov alihudhuria mafunzo ya kijeshi katika chuo cha Kostroma Higher Military Command School of Chemical Defense nchini humo. Aliwahi kuongoza kama kiongozi wa kompania ya wanajeshi wa Russia walioko magharibi mwa Ujerumani na vikosi vya Moscow. Baada ya kuhitimu, aliteuliwa kusimamia vitengo mbalimbali kwenye sekta ya nyuklia, silaha za kibiolojia na kemikali, ambapo mwaka 2017 aliteuliwa kuongoza kitengo hicho jeshini. Kirillov pia alishiriki kuratibu utengenezaji wa mfumo wa vilipuzi uliopewa jina la TOS-2 Tosochka Heavy Flamethrower System. Oktoba mwaka huu aliwekewa vikwazo na Uingereza baada ya kudaiwa kuratibu mashambulizi kadhaa dhidi ya vikosi vya Ukraine kwa kutumia silaha za kemikali ya chloropicrin katika vita hiyo. Serikali ya Uingereza imesema kuwa Kirillov aliratibu matumizi ya silaha hizo zenye kemikali. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.